Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilaik. Qala adhabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay. Fasaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata walladhina hum biayatina yu'minun. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlala allati kanat 'alayhim. Falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Tuko kwenye Suratul A'raf na tulifikia hapo katika aya na nambari 157. Nabii Musa alayhi salam, baada ya watu wake kutahiniwa na wakafanya kosa wakafeli mtihani, alirudi na akashughulikia kutatua tatizo. Tulipitia kwamba alimlaumu ndugu yake aliyemwachia dhamana, lakini aliyelaumiwa akajitetea, akashughulika na waliofanya kosa, na halafu akaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuomba msamaha, na akapewa maelekezo Nabii Musa achague watu aende nao kule kwenye Jabal Tur kwa ajili ya kwenda kuomba msamaha kwa kosa kubwa lililofanyika. Hao waliochaguliwa kule juu nao wakafanya kituko, Allah akawaangamiza wakafa. Lakini Nabii Musa kaomba mpaka wakafufuliwa. Sasa baada ya maombi ya Nabii Musa alayhi salam, ndo tumesoma haya maelezo ya Allah kwamba watu wako wana wa Israeli hawataacha kuwa katika rehema zangu endapo watakapofata utaratibu wangu. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rehema zangu zimekenea kila kitu. Fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun, rehema zangu nitawaandikia katika watu wako wale wanaomcha Mungu, wanaishi kwa kufuata utaratibu, wanachuma na wanatoa mali, wanatoa zaka kwenye mali zao, na aya zangu, kitabu nilichowateremshia, wanaziamini. Ni wepi hao? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, kwa sababu ni jambo endelevu. Hata kama Musa ukifa, watu wako watapata rehema zangu wakifata utaratibu wangu. Nitatuma mtume mwingine, watakaomkubali mtume huyo bado wako kwenye rehema zangu. Alladhina yattabi'una ar-rasula, nitawarehemu katika watu wako wale watakaokubali kumfuata mtume. An-nabiyya al-ummiya, mtume asiyejua kusoma na kuandika. Alladhi yajidunahu maktuban indahum, mtume wenyewe wanakuta sifa zake zimeandikwa kwenye vitabu vyao, fi Taurati wal Injil, kwenye Taurati na Injil.
Mtume huyo akija, yaamuruhum bilma'rufi, atawaamrisha mambo mema, wayanhahum anil munkari, na atawakataza mambo maovu yote, wayuhillu lahum at-tayyibati, atawahalalishia kila lililo zuri, wayuharrimu alaihim al-khabaitha, na atawaharamishia kila lililokuwa baya, wayadau anhum israhum, atawaondolea mazito yao, wal aghlala allati kanat alaihim, na yale mapingu walionayo waliofungwa, ni sharia ngumu walizopewa. Falladhina amanu bihi, basi watakaomuamini mtume huyo akija Muhammad huyu, waazzaruhu, wakampa nguvu wakamsaidia, wanasaruhu, wakamlinda wakamnusuru, wattabau nura alladhi unzila maahu, na wakakifuata kitabu alichoteremshwa nacho. Nuru hapo ni kitabu. Ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa. Tulifikia hapo. Leo aya inayofuata hapo 158, Allah anamwambia mtume wake baada ya kupewa maagizo mtume atufikishie, tukaagiziwa na sisi tunaomfuata mtume. Qul ya ayuha nnasu, sema ewe mtume, waambie enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu nyote ulimwenguni. Huyu ni mtume wa watu wote. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, Allah ambaye ufalme wa mbinguni na wa ardhini ni wake, ndo aliyenituma. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, hapa ulimwenguni hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Yeye ndiye anayeleta uhai na ndiye anayefisha, anahuisha na anafisha. Faaminu billahi, basi enyi watu muaminini Allah, wa rasulihi nabiyil ummi, na mumuamini mtume wake asiyejua kusoma na kuandika. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, mtume ambaye yeye mwenyewe anamuamini Allah na anayaamini maneno ya Allah. Wattabi'uhu, na mfuateni Mola, mfuateni mtume huyu, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Tunaondokea hapo leo. Qul, sema ewe mtume, ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaikum jamia. Hadha bayanun liumumi risalatihi sallallahu alayhi wasallam. Aya hii inatubainishia utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwa watu wote duniani. Hakuletwa kwa kabila fulani kama walivyotumwa Musa na Isa, wala hakutumwa kwa jimbo fulani katika ardhi hii, katumwa kwa watu wote. Lijamii lkhalqi, katumwa kwa viumbe wote. Maanahu, maana yake, qul ya Muhammadu linnasi, ewe Muhammad waambie watu, inni rasulullahi, inni rasulun min indillahi, mimi ni mjumbe niliyetumwa na Allah, ila jamii ahli al-ardi, kwa watu wote duniani. Kwa hiyo watu wote duniani kwa sasa ni ummatu Muhammadin, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, Allah aliyenituma ndiye mwenye mamlaka, ndiye aliyemiliki, ndiye mwenye ufalme mbinguni na ardhini. Huu ulimwengu ni mali yake, ndo kanituma mimi. Almaliku li jamii lkainati, Allah ndiye mmiliki wa viumbe vyote ulimwenguni. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, Hakuna mola hapa ulimwenguni anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye. Yeye ndiye mwenye kuhuisha na ndiye mwenye kufisha. Ukiona kuna zuka viumbe hai kila siku, Allah ndo anavileta kwenye uhai, na vingine vinavyofariki au vinavyotoweka, Allah ndiye anayetoesha uhai. Ndo mwenye kusarifu ulimwengu huu anavyotaka, anaweka, anaondoa, wanakuja na wanaondoka wengine. La rabbun wala maabudun siwahu, hapana mola mlezi na hakuna anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye. Yeye ndo muumba na ndiye mmiliki. Fahuwa alilahu alqadiru, yeye Allah ndo mwenye kustahiki kuabudiwa na ndiye mwenye uwezo mkubwa. Ala lihyai wal ifnai, Allah ndo mwenye uwezo wa kuvileta viumbe kwenye uhai na alafu unapomaliza muda akaviondoa kwenye uhai. Faaminu billahi wa rusulihi, basi enyi watu muaminini Allah na muamini mitume wote aliyowatuma. Faaminu billahi, basi muaminini Allah wa rusulihi. Faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na mumuamini mjumbe wake. Anazungumzwa huyu mjumbe aliyetumwa kwa ulimwengu mzima. Faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na muaminini mtume wake. Ai, maana yake saddiqu biayati llahi, zitekelezeni, zitieni kwenye utendaji aya za Allah. Saddiqu biayati llahi, zisadikisheni aya za Allah. Hata tasdiq tunasema ni practicing, zifanyieni kazi. Wasaddiqu birusulihi, wasaddiqu birasulihi, na mumsadiki mtume wake aliyemtuma kwenu. Almabuthi ila jamii khalqihi, mtume aliyetumwa kwa viumbe wake wote. Annabii al-ummi, mtume mwenyewe ni huyu ambaye lakabu yake anaitwa annabiyul ummiyu, mtume asiyejua kusoma na kuandika. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, yeye mwenyewe mtume huyu anamuamini Allah na anayaamini maneno yake, anamuamini Mola wake na anayaamini maagizo anayopewa na Mola wake. Kwa hiyo na nyinyi muaminini, mumfuate, kwa sababu yeye anajua kukuelekezeni kumfata huyo Mola wenu. Aminu bin nabiyil ummiyi, muaminini mtume asiyejua kusoma na kuandika. Hiyo ni kauli kwa watu wote duniani waliopewa vitabu kabla na wasiokuwa na kitabu. Wanaagizwa wamfate Muhammad sahibu almu'jizati, ni mtu aliyepewa miujiza mingi. Alladhi, mtume ambaye sifa yake la yaqra'u wala yaktubu, hajui kusoma wala hajui kuandika. Na kwa sifa hii kasifiwa kwenye vitabu vilivyopita kabla hajaja. Almusaddiqu bilkutubi allati anzalaha Allahu alayhi, mtume huyu anasadikisha vitabu ambavyo Allah amemteremshia. Wa ala ghairihi, na anaamini vitabu vingine walivyoteremshiwa wenziwe kabla yake, vyote anavikubali. Anawaamini mitume waliopewa utume kabla yake na anayaamini maagizo ya vitabu walivyopewa kabla yake yeye, min al-anbiyai, katika mitume waliotangulia kabla yake. Kwa hiyo yeye mtume wa mwisho, lakini anawakubali waliomtangulia wote. Watabiuhu, na nyinyi watu dunia nzima mfuateni mtume huyu, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongokewa. Kufanikiwa kwenu ni kumfuata mtume huyu. Mkimkataa maana yake ndo mmekataa mafanikio. Watabiuhu la'allakum tahtadun, mfuateni mtume huyu ili mpate kuongokewa.
Yani maana yake usluku tariqahu, fuateni mwenendo wake, piteni njia yake. Waktafu atharahu, na mumuige vile anavyofanya na nyinyi mfanye. Athari ya mtu ni mapito yake, matendo yake. Muigeni, mfuateni yeye, rajaan, ili kwa kutarajia ihtidaikum ila almatlubi, mukimfuata mtume huyu mutaongokewa kufika kwenye lile linalotafutwa, linalotakiwa. Si mnataka mpate ridhaa ya Mola wenu muende peponi? Mkitaka kufanikiwa mfuateni mtume huyu. Mkimwacha mtume huyu mmeharibikiwa, mafanikio hakuna. Aya ifuatayo Allah anasema, anaturejesha kwenye Banu Israili. Wa min qaumi Musa, na katika watu wa Musa. Wa min qaumi Musa, na katika watu wa Musa. Ummatun yahduna bilhaqi, kuna timu, kuna kundi la watu wanafuata haki, wameongoka kwa kuukubali na kuutendea haki ukweli. Katika wana wa Israeli wamo ambao wamenyooka, haki wanakubaliana nayo. Yani maana yake wa min bani Israil, miongoni mwa wana wa Israeli, jamaatun, kuna kundi la watu, wapo wengi maana yake, mustaqimuna ala shari'ati llahi, wana msimamo, wana istiqama kwenye sharia ya Allah, wanamfahamu Allah vizuri na wanakubaliana na maamuzi yake. Yahduna nnasa bikalimati lhaqi, wanapokuwa na nafasi ya kuongoza wanawaongoza watu kwa kutumia maneno ya haki, vitabu vya Allah na mafunzo ya mitume wa Allah. La yajurun, hawa hawana jeuri, hawadhulumu. Wako katika wana wa Israeli wanaomuogopa Allah kama walivyosifiwa huko juu, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya. Allah alijua watakuwepo, ukweli ukija watakubaliana nao, watautendea haki. Kwa hiyo Allah anatuambia katika wana wa Israeli, pamoja na kuwa wanasifikana na sifa nyingi mbaya mbaya, au tusiziite sifa, tuziite ila kasoro, lakini wamo baadhi yao wanakuwa wamenyoka, kama ambavyo pia amesema kwenye sura ya 3, laisu sawaa. Wamelaumiwa sana wana wa Israeli, lakini Allah akawavua baadhi yao akasema sio wote wako sawa sawa. Min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, ummatun yahduna bilhaqi wa bihi yadilun, kuna timu kubwa ya watu wanaongoza, wanapowaongoza wenzao wanawaongoza, wanawaelekeza kwenye haki, na wao wenyewe wako kwenye hiyo haki. Na ndiyo maana ya uongozi. Wewe uko kwenye jambo, kwa hiyo na walio chini yako unashikamana nao kwenye lile jambo ulilonalo. Ukiwaamrisha, unawaamrisha kwenye jambo ambalo wewe mwenyewe ushaamrishika kwenye hilo jambo. Jamani, twendeni huku, mnaenda pamoja, yeye yuko mbele, nyie mnamfuata. Ukiwakataza jambo, unawakataza kwa sababu wewe mwenyewe kwenye jambo hilo ushakatazika, ili halifai na hatukubaliani nalo, tuliache. Huu ndo uongozi. Wewe na hawa unaowaongoza mnafanya kazi kama timu. Kwa hiyo wako wana Waisraeli wenye nidhamu kama hiyo. Qala Zamakhshari, amesema mwanawachuoni Zamakhshari, lamma dhakara taala, baada ya kututajia Allah mtukufu, alladhina tazalzalu minhum fi dini, katutajia Allah watu ambao Wametetereka, wametikisika kwenye dini, alafu mtikisiko huo ukawatoa kwenye msimamo, wakakosea au wakapotea. Wartabu, wengine ile haki wakawa wana mashaka nayo, hivi kweli ndo ndio au sio? Kuna faida hapa au tunajituma tu kwa hasara? Jambo la haki wameletewa, lakini wao kwenye nyoyo zao wanashaka nalo. Allah katusifia watu wa aina hii huko nyuma. Hata aqdamu ala alazimatayn, mpaka shaka yao ikawapeleka kwenye mambo mawili makubwa. Shaka yao kwenye dini, shaka yao kwenye imani iliwapeleka kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, ibadatul ijli, wameabudia sanamu. Mungu wa kweli wameshaonyeshwa miujiza yake, wameambiwa uwezo wake, lakini kwa sababu ya shaka iliyomo kwenye nafsi zao wakathubutu kutafuta Mungu mwingine tena wa sanamu. Jambo la pili walilolifanya kwa sababu ya kukosa istikama kwenye imani yao, talabu ru'yatillahi, wametaka waonyeshwe Allah moja kwa moja, uso kwa uso, waongee naye. Ni kwamba kwenye imani hawako vizuri. Tukapewa wasifu wa watu hao na yaliyowafika. Baada ya hapo, dhakara, Allah anatutajia sasa kwamba sio wote wako hivyo. Hao hao wana Waisraeli wengine wazuri, wamenyooka, wako safi tu. Dhakara, anatutajia Allah anna minhum ummatun, miongoni mwa hao wana Waisraeli kuna kundi la watu muqinina, wanayaqini na wanachosimamia, thabitina, wamethubutu kwenye imani na wanaitendea haki, yahduna nasa bikalimati lhaqi, wakipewa uongozi wanawaongoza watu kwa kutumia maneno ya haki, kitabu cha Allah, mwendo wa mtume wa Allah ndo wanaoutumia hao hao wana Waisraeli. Wengine kitabu wanakiweka pembeni, mtume wao wamemkataa, lakini wengine kitabu wanakitumia na mtume wanamfuata. Wayadulunahum wayurshidunahum ala listiqama, wako wana Waisraeli wakishika madaraka wanawaelekeza wenzao, wanawaongoza wenzao kwenye istiqama. Jamani, usahihi ni huu, hili ni kosa, salama yetu iko hapa, huku tutaharibikiwa. Wako wenye msimamo na wanautendea haki. Allah akaendelea kusema waqatanahum ithnatai asharata asbatan umama, wana Waisraeli kwa ujumla wao tumewagawa makundi 12. Qatanahum, tumewakata, ithnatai asharata asbatan umama, tumewafanya ni makabila 12, ni descendants ya familia moja, ya mtu mmoja, lakini Allah katoa kabila 12 kwa mujibu wa asbat, koo zao zile zile koo, hili tumbo la fulani, hili tumbo la fulani, hili tumbo la fulani, babu mmoja, lakini kila wakishuka huku chini wanakuwa wanatofautiana tofautiana kwa mujibu wa koo zao. Hii ni kwa sababu watoto wengi wa Nabii Yaqub ni wanaume, na wakiwa wakubwa wanakuwa wako huru. Huyu kasema mimi nitakwenda kuoa kabila fulani, mimi naenda kuoa kabila fulani, mimi nitaoa mwanamke wa kabila fulani. Kwa hiyo hivi ndo walivyotofautiana. Naweza kuwa nyote baba mmoja mama mmoja, mwingine anasema mimi nitaka nioe mzungu, mwingine anasema mimi ninavutiwa sana na Muhindi, nitataka Muhindi.
Mwingine anasema mimi bwana ninapenda sana Wasukuma, mimi ninapenda. Kwa hiyo mkatofautiana tofautia, kizazi kinachozaliwa sasa ndo panapatikana hizi tofauti kidogo. Ni watu familia moja, lakini kuna hizi asbat. Asbat tuseme kama ni uvyawa, matumbo yao na sabu zao. Wamegawika hivyo kabila 12 za wana wa Israeli kwa sababu ya mgawanyiko kama huu. Ni wana wa Israeli na Israeli ni Yakubu Nabiyullah, lakini watoto wake Banu Israeli, watoto wa Israeli wakagawanyika gawanyika kihivyo, zikapatikana hizo kabila 12 za wana wa Israeli. Na kwa wale ambao wana tabia ya ukorofi, basi wakorofi kweli. Na hawa wanaosifiwa kuwa wamenyooka, wanakuwa wamenyooka, lakini wanakuwa wamezidiwa. Wakorofi mara nyingi huwa ndo wenye nguvu, maana huwa hawataki kudhibitiwa, hawana mipaka. Mtu akawa mkorofi, yeye hazingatii halali na haramu. Akishakuwa na power anafanya kila linalowezekana. Lakini mwenye imani anayemwogopa Allah anadhibitika, kwa sababu yeye ana mipaka. Hichi usifanye, anajizuia kweli, hili kosa. Nataka ufanye hivi, anafanya. Yule mwingine anasema hichi mimi sitaki, sikipendi, kimeamrishwa, lakini mimi sioni faida yake, anaacha tu. Kafiri anaambiwa usiue, lakini anasema haiwezekani, nitaua 10 mpaka 20 sio tatizo kwangu hata kidogo, anafanya. Lakini mu'min ana mipaka na anadhibitika, kwa sababu anaheshimu mipaka aliyowekewa. Kwa hiyo jamii yoyote inaweza ikawa inao watu wema, lakini kama yule aliyeko juu mwenye authority na power kama ni mkorofi, basi wewe ndo unaona vile hata kama alivyofanya Firauni, chinja watoto wao, inakuwa ni sharia, na wanapewa watu kazi, maaskari wasimamie sharia hiyo. Kwa hiyo mtu mkorofi atatawala kiukorofi na hadhibitiki, kwa sababu hana mipaka, haogopi la dhambi wala havutiwi na lile la thawabu. Yeye akili yake inamtosha na ana dira yake. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wako hivyo, minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun, miongoni mwao wamo waumini, lakini wengi wao wana wa Israeli ni mafasik, waasi, wamechagua wao kukufuru. Sasa wenye nguvu, nguvu ikiwa iko kwa wale makafiri, madhara yake yanakuwa makubwa, sababu wanaitumia nguvu yao bila ya mipaka, hawaheshimu wao linalotakiwa wala hawaogopi lililokatazwa, wanafanya tu. Kwa hiyo tumepewa wasifu wa watu wakorofi huko juu. Sasa Allah anatupa wasifu wa waliokuwa wazuri katika wana wa Israeli. Waqatta'nahum, tumewagawa au tumewakata wana wa Israeli ithnatai asharata asbatan umama, tumewafanya ni umma au makundi ya koo 12. Farraqna bani Israila, tumewagawa wana wa Israil. Faja'alnahum qabaila ithnatai asharata, tukawafanya ni makabila 12. Ithnatai asharata kabilatan, tumewafanya ni makabila 12. Watoto wa Israeli wakafanywa makabila 12. Min ithnai ashara waladan, kutokana na watoto 12 wa Yakubu wanaume. Watoto wake 12, kila mtoto kazaa kabila. Na kigezo ni kama mfano niliotoa, anakuwa yuko huru mtoto wa kiume na kwenda kuoa mahala fulani, kama hawa wetu wa siku hizi. Zamani huko nyuma walikuwa watoto mambo haya wanapangiwa na wazee. Wewe ukishakuwa tayari unaanza bale kusumbua, wazee wanatafuta wenyewe mke, unapewa, umempenda hukumpenda, utakaa naye huyu, na huwezi kusema sitaki. Lakini sasa hivi watu wako huru, atakuletea japo chizi asemie huyu ndo nimeridhika naye, mvuta bangi mwenziwe.
Wanakalia viti virefu pamoja jioni. Sasa na hawa walikuwa wako hivi. Allah kawagawa makabila 12 kwa mujibu wa watoto 12 wa kiume, min auladi Yaqub, katika watoto wa kiume wa Yaqub. Alikuwa nao wa kike, lakini watoto wa kike huolewa, wanaenda kuzalishia watu wengine. Watoto wa kiume ndo wanakuletea, wanaenda kuchukua huko, wanaleta kwenye ukoo. Kwa hiyo watoto wa kiume 12 wa Yaqub ikawa ndio source ya kabila 12 za Banu Israili. Qala Abu Hayyan, amesema Abu Hayyan, farraqnahum, tumewagawa watoto wa Israil, wamayaznahum, tukawatofautisha tukawatenganisha, asbatan, tukawafanya ni asbat. Sibti ni tuseme ndio ukoo. Liyarjia amra kulli sibtin, ili jambo la kila ukoo lirejee, ai kabilatin, maana yake ndio hiyo kabila, lirudi jambo la kabila husika, ila raisihi, kwa kiongozi wao. Kama huyu ndo mzazi wa familia hii, huyu mzazi ndo rais wa hiyo familia, ndo kiongozi wa hiyo familia, ana maamuzi yake kwenye familia yake. Kwa hiyo kapata watoto wanakuwa ni wanawe, anawacontrol, anawahandle anavyoona yeye. Wanawe wakizaa anapata wajukuu, wajukuu lazima watamuheshimu babu yao, ndo mwenye pawa, ndo rais wao. Yakaanza hivyo mambo. Liyarjia amra kulli sibtin, ili lirudi kila jambo la kabila, jambo la kila kabila lirudi ila raisi, kwa kiongozi wao wa kabila. Liyakhifa amrahum ala Musa, ili mambo yao ya kijamii yawe ni mepesi kwa Musa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka Maka kaja Madina mwenyewe tu, lakini Madina kuna makabila mengi na kila kabila lina kiongozi wake. Mtume hakufuta uongozi wa kabila yoyote na aliheshimu. Kwa hiyo yeye ndo kiongozi wa juu, wamemridhia wote na wamempa bai'a, lakini katika maamuzi huwa anashusha maamuzi yake kwa wale viongozi wa kabila. Kalifanyieni kazi hili, kalifanyieni kazi hili, tekelezeni jambo hili. Alikuwa anawaheshimu, ana respect uongozi wao kwenye makabila yao. Kwa hiyo na Musa naye kama tulivyoambiwa, kaomba maji, wako jangwani na kabila zote 12, akaambiwa piga kwa fimbo yako kwenye jiwe hilo. Akapiga kwa fimbo yake kwenye jiwe, jiwe likatoa chemchem 12. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kila kabila katika hizo kabila zikawa zimegawanyiwa, kila kabila itachukua mto wao. Hiyo ni conflict resolution, njia ya kuondoa matatizo, mizozo. Maana kwa hayo hayo maji wangegombana, lakini ili kuondosha sababu ya kugombana, kila kabila likapewa chao. Nye tumieni huu, nye tumieni huu, nye tumieni huu, nye tumieni huu. Kwa hiyo sasa utayatafuta mwenyewe, ukitoka kwako ukenda ukatumia cha mwenzako. Na siku walipohama Misri wakavuka ile njia ya ajabu, kaambiwa apige kwa fimbo yake bahari, bahari ikaachia njia 12, kila kabila wakapita njia yao na kiongozi wao. Kiongozi wao mkuu ni Musa, lakini kila kiongozi wa kabila kaongoza watu wake kwenye njia yao. Na kiongozi anatakiwa awe na busara kiasi hicho, kwa mujibu wa tabia za anaowaongoza, ajue kukwepa matatizo mapema tu kabla hayajatokea. Kwa hiyo alifanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni wepesi kwa mtume wake Musa. Liyukhaffif, ili aepesishe Allah amrahum, suala lao la kuwaongoza, ala Musa, kwa mtume wao kiongozi wao Musa. Wali alla yatahasadu, Allah amewatengatenga hivyo ili wasihusudiane, wasifanyiane husda. Inazingatiwa kwamba kila watu wapewe chao chini ya uongozi wao wanaokubali, wasifanyiane husda. Fayaqau alharaj, kama wangechanganyiwa mambo pangetokea matatizo, mizozo isingekwisha. Lakini ili kupunguza mizozo mapema tu yakawa yanafanyika hayo mambo kwa mujibu wa kabila zao. Hawa watu vichwa ngumu wengine na wana maamuzi ya ajabu sana. Kwa hiyo kabla hayajatokea maafa, mwanzo kabisa panawekwa misingi ya kuepusha hiyo mizozo au maafa. Walihadha, na kwa sababu hii, fajara lahum 12 ainan, kwenye zoezi la kuombewa maji Allah akawatolea chemchem 12, lialla yatanazau, wasije wakagombania maji. Kwa nini mmeenda kuchota kabla sisi hatujafika? Kwa ruhusa ya nani? Sasa ikiwa kila kabila ina kiongozi wao, hawawezi wakamtunishia misuli kiongozi wao, chenu hiki. Kwa hiyo wenyewe kwa uongozi wao watapanga utaratibu wa kukienzi, kukitunza na kunufaika nacho. Lialla yatanazau, ili wasizozane. Wayaktatilu, wala wasipigane, ala almai, kwa sababu ya maji. Kila kabila likapewa chemchemi yao, wasije wakagombana au wakapigana kwa sababu ya maji. Wajaala likulli sibtin, na Allah akajalia kwenye kila ukoo, yani kila kabila, naqiban, kiongozi wao. Kila kabila linachukua amri kwa kiongozi wao, na hawa viongozi wanawajibika kwa kiongozi wao mkuu, mtume wa Mungu. Kila kabila linawajibika kwa kiongozi wao. Liyarji'u fi umurihim ilayhi, mambo yao ya kikabila yanakuwa yanatolewa maamuzi pale, final say inakuwa iko kwa kiongozi wao ambaye naye huwa anawajibika kwa kiongozi mkuu. Kama kuna kiongozi mkuu, basi hayo makabila ndo wizara zake, na kila wizara ina waziri wake. Imefahamika hiyo eh? Inshallah. Wa auhaina ila Musa, na Musa tulimwagiza. Wa auhaina ila Musa, na tulimwagiza Musa, idhistasqahu qaumahu, alipowaombea maji watu wake wakati wa dhiki, wanatangatanga majangwani, shida ya maji, Musa akaomba maji. Wa auhaina ila Musa, tulimwagiza Musa, idhistasqahu qaumuhu, pale watu wake walipomuomba maji. Kiongozi, si unaona hali ngumu hii, tuko majangwani huko, tunahitajia maji. Kwa hiyo alipoombwa maji na watu wake, na yeye hana uwezo wa kutoa maji, akamuomba mwenye uwezo, Mola wake. Kwa hiyo alipomuomba Mola wake, Mola wake ndo anasema auhaina ila Musa, Musa tulimpa maagizo, tulimwagiza pale alipoombwa maji na watu wake, tukamwagiza ili apate maji, anidhrib biasaka alhajara, ili upate maji, hiyo fimbo yako hiyo piga kwenye jiwe lile pale, jiwe ilo hapo mbele, mwamba huo, piga tu kwa fimbo yako hapo, utapata maji. Hakukuwa na mashine za kuchimbia visima wakati huu, lakini fimbo yake inatatua matatizo mengi. Piga kwa fimbo yako kwenye hilo jiwe. Yani hina istaula alaihimul atash fitihi, kiu ilipowazidia wakati wanatangatanga majangwani, hawana mji, hawana mashamba, wanaishi majangwani. Tulipita huko nyuma kwenye suratu Al-Maida, waliambiwa ingieni kwenye nchi hii mkaishi, wakasema humo kuna wababe, hatwendi. Wakapingana na maamuzi ya Allah, wakampinga na mtume wao. Mtume wao akaomba salama yake kwa Mola wake, akaambiwa nitawaadhibu watu wako kwa kutanga majangwani miaka 40. Hawana nchi ya kuishi, hawatokuwa na nyumba, hawajengi huko majangwani tu.
Sasa walipokuwa katika kipindi hicho, kiu ikawazidi, shida ya maji, wakamwelekea kiongozi wao Musa. Musa naye kaomba kwa Allah, Allah akamwambia, akampa huo wahi, anidrib bi'asaka alhajara, piga kwenye jiwe kwa hiyo fimbo yako. Ai, maana yake auhaina ilaihi, tulimwagiza Musa an yadriba alhajara bi'asahu fadarabahu, tulimwagiza apige kwenye jiwe kwa ile fimbo yake, akafanya hivyo, akachukua fimbo yake akapiga kwenye jiwe. Jiwe lile alipolipiga kwa fimbo yake, fambajasat minhu 12 aina, likatiririsha chemchem 12 zimezibuka, kila mto, kila upuu unaelekea kwake. Mito 12 inatoka kwenye source moja, kwenye jiwe lile, kwa sababu mito ni 12 na wao kabila zao 12, na kila kabila lina kiongozi. Viongozi wakaonyeshwa, nyinyi mtatumia huu, nyinyi we na watu wako huu, we na watu wako huu. Infajarat, lilibubujika jiwe lile. Infajarat min alhajari, palitiririka, palibubujika kutoka kwenye lile jiwe 12 ainan, chemchem 12, kila chemchemu ikafanya mto ukaelekea kwake. Min almai, chemchem za maji. Baada biadadi alasbati, chemchem 12 zimetoka kwa idadi ya yale makabila 12. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kwa sababu idadi ya chemchem na idadi ya kabila zao ziko sawa, kila kabila likaelekezwa mto wao wa kutumia maji, ndo yale yale, lakini kwa kuepusha migomvi, mizozo, sisi bora kuliko wale, wale hawakustahiki kutangulia kutumia maji kabla yetu, na hivi na imana, ni sababu ndogo ndogo tu zinatengeneza ugomvi mkubwa. Kwa hiyo kila kabila likajua sisi tutakuwa tunatumia mto upi ndo wetu, au chemchemu ipi ndo yetu. Qad arifa kullu sibtin, kila ukoo ulijua, yani kila kabila lilijua. Wa jamaatin minhum, na kila kundi miongoni mwa wana wa Israeli wale lilijua ainuhum, chemchemi yao ni ipi, alkhasat bihim, ambayo hiyo ni mahsusi kwa wao, sisi yetu hii, kwa hiyo tunapaswa tutumie hii. Qala Tabari, amesema Tabari, la yadkhulu sibtun ala ghairihi fi sharbihi, ilikuwa ni mwiko kwa kabila moja kwenda kuingilia chemchemi ya kabila nyingine kutumia maji yake. Kila kabila limepewa specification, nyinyi mtatumia huu. Mambo ukiwekea utaratibu huwa yanaenda vizuri, hasa wale ambao unawaongoza wanaheshimu na kufuata utaratibu. Ndio yashaondolewa mizozo hapo. Kila kabila lina mto wao, maji hapo hayakauki, nyewenyewe tu tena hapo. Wadhallalna alaihimul ghamama, na kwa sababu wako majangwani, majangwani hakuna miti na hawana nyumba. Allah anasema kawasaidia maisha yao ya majangwani. Wadhallalna alaihimul ghamama, muda wote walipokuwa wako kwenye majangwa tulikuwa tunawawekea kivuli cha mawingu. Dhallalna, tumewawekea kivuli, dhillu, adhillu, kivuli, tumewawekea kivuli juu yao, alghamam, cha mawingu. Kwa hiyo wanapoenda juu kumetanda wingu, linawapunguzia makali ya jua, hamna joto, maji wanayo, na Allah akawawekea nafuu ya jua la majangwani, wakawa wako kivulini. Jaalna alghamama, tuliyajalia mawingu, yukinnuhum, yanawafunika, min harri shamsi, wapunguziwe makali ya joto la jua. Wayuqihim min adhaha, wingu juu lilikuwa linawakinga na adha ya jua, maudhi ya jua. Kwa hiyo walikuwa wako kivulini saa zote, maisha yanaendelea. Wamekosa mji wa kukaa ambao wangejenga majumba wakajihifadhi, lakini Allah pia hakuwafanyia ukatili kihivyo. Chakula kawapa manna na salwa, maji ya kunywa ndo hayo wamepewa, yanatiririka tu kila siku, na juu jua likadhibitiwa kwa kuwekewa kivuli cha mawingu. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, wa kana dhillu, ilikuwa kivuli, ndio hicho kivuli cha mawingu, yasiru bisiyarihim, mawingu yanaenda kwa kufuatana nao. Wanafanya safari ya kuelekea mashariki, mawingu yanawafuata. Wayaskunu biiqamatihim, wakisema tunapiga kambi hapa leo tunalala, mawingu yanasimama, yanakuwa yako juu yao. Yote hiyo ni kuonyesha uwezo wa Allah, lakini watu wenyewe hamnazo tu, wamefanyiwa urahisi urahisi, nafuu nafuu, hawakupewa adhabu kubwa zaidi ya kwamba punishment waliopewa, kama mmekataa kwenda kwenye mji wenye maisha, basi tangeni majangwani kwa muda wa miaka 40. Na wanasema wanawachuoni hikma ya kupewa miaka 40, na mtume wao ndo yupo nao, hajaambiwa wakimbie, na yeye ndo yuko humo kwenye mitango tango ya majangwani, lakini Allah akawaepesishia maisha, wakawa chakula wanacho, maji wanayo, kivuli kipo saa zote, hawako katika adhabu. Lakini walikuwa wanatumikia adabu, punishment, wakosa walilolifanya, dharau na jeuri walioonyesha. Wa anzalna alaihimul manna wassalwa, ili kukidhi shida ya njaa tuliwateremshia chakula already prepared, hawahitaji kupika wala nini. Anzalna alaihim, tuliwateremshia almanna wassalwa, manna na salwa. Hiyo salwa ndo kidogo wanaweza wakajishughulisha kwa kuchoma choma, maana ni ndege, nyama za ndege. Manna inakuwa ni kama asali fulani kwenye ile miti midogo midogo ya jangwani, wakuta imeshatengenezwa asali tu nyingi, yani ni chakula tosha, kinakidhi mahitaji yote ya mwilini, vitamins, proteins na nini na nini, vyote vinavyohitajiwa vimo humo. Kwa hiyo wanakula nyama za ndege, wanakuja tu karibu yao, wanapiga, wanachinja, wanakula pamoja na hiyo manna. Allah kawatayarishia ili maisha yao yasiwe adhabu. Yani maana yake wa akramnahum, tuliwakirimu viumbe hawa wana wa Israeli, bitaamin shahiyin, tuliwakirimu chakula bora, chakula bora. Huwa almannu, chakula chenyewe ni manna. Wahia, na hii man shay'un hulwun, ni kitu kitamu, sweet, kitu kitamu. Yanzilu ala shajarin, huwa kinakuja kwenye miti. Kama unavyoamka asubuhi ukaona umande, basi na wao wakiamka miti ile ya kule imesheheni hiyo mani. Ni chakula kizuri kinatosheleza na kina mahitaji yote kwa haja ya binadamu. Yajmaunahu, walikuwa wanakusanya hiyo man, wayakulunahu, na wanakula. Ni chakula kizuri tu kitamu kama halwa au asal. Wasalwa, na hii salwa huwa tair, ni ndege, ladhidhu lahmi, nyama zao tamu kweli kweli. Ukichoma, ukichemsha, ukifanyaje, ukisema nataka supu, ni ndege wenye nyama nzuri tu tamu. Ladhidhu lahmi, nyama za ndege yao ni zenye ladha nzuri tamu pia. Yusamma, ndege wenyewe wanaitwa asumani, wanaitwa sumani.
Wanasema watu ni kama wale jamii ya tomboro, ni ndege, kabila ya ndege, au kama wale kuku wadogo wadogo wa porini wanaoitwa kware, wako kama vile walikuwa wanakuja tu karibu na makazi ya watu wengi kwa makundi, wao wanapiga na wanapata chakula. Kullu dhalika, yote hayo waliofanyiwa, min ifdali llahi wa in'amihi alaihim, ni katika fadhila za Allah, ufadhilishaji wake Allah na neema zake alizowaneemesha nazo wana wa Israeli. Duna juhudin minhum, mambo hayo yalikuwa yanapatikana free of charge, bila ya juhudi yoyote wanayoifanya wao. Hiyo maana hailimwi kwamba wahangaike wafanye juhudi waipate, inakuja yenyewe. Na hao ndege wala wao hawawafugi, wanakuja tu na hawaishi. Kila siku makundi kwa makundi wanakuja, wao wanapiga na wanatumia kama chakula. Allah akawaambia kwa kupitia mtume wake, kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi waja wangu, kuleni katika vitu vizuri vizuri hivi nilivyowaruzuku, riziki zangu hizo nzuri, kuleni. Mkishakula mshukuru neema za Mola wenu. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni hivi ni katika vitu vizuri nilivyowaruzuku. Yani maana yake, wakulna lahum, tuliwaambia wana wa Israil, kulu min hadha shay, kuleni vitu hivi, atayib, ambavyo ni vizuri, alladhidh, vitamu vyenye ladha nzuri, alladhi razaqnakum iyahu, hivi ni vitu ambavyo nimewaruzuku waja wangu, tumieni hizo neema. Lakini pia baada ya kupewa neema hizo hawakulipa shukurani, walikufuru, na Allah akawachukulia hatua baada ya kukufuru, akasema wama zalamuna, kukufuru kwao sio kwamba wametudhulumu sisi. Wama zalamuna, hawakutudhulumu sisi. Yani wewe unapofanya kufuru yako sio unamkomoa yule aliyekukataza, humkomoi, unajidhulumu mwenyewe. Wama dhalamuna, hawakutudhulumu sisi walipofanya jeuri. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wana wa Israeli hawa walikuwa wanadhulumu nafsi zao wenyewe. Wewe ukifanya kufuru zako, maasi yako, humkomoi yoyote bwana, unajitengenezea mazingira hatarishi wewe mwenyewe. Kwa hiyo na hawa wameneemeshwa, pamoja na kwamba wamepewa adabu, lakini pia wakaonja fadhila za Allah kwenye hiyo adabu. Wamerahisishiwa mambo, wakapewa chakula, kivuli, maji, kila kitu wamehudumiwa. Alafu wakalipa jeuri pia. Jeuri yao walioifanya, Allah anasema wama zalamuna, hawakutudhulumu, wasione wametukomoa, hapana. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa ni watu wenye kudhulumu nafsi zao wenyewe. Makosa walioyafanya madhara yake yatarudi kwao wao wenyewe. Hawamdhuru mtu, hawamkomoi mtu, wanajikomoa wenyewe. Fil kalami mahdhufun taqdiruhu, kwenye mtiririko wa maneno kuna maneno mengine yameondoshwa kimaandishi, hayakuwekwa, lakini yanaingia hapa ukizingatia siyaki ya aya. Kuna maneno hayakuandikwa, takdiruhu yanakadiriwa maneno ambayo hayakuandikwa. Fakafaru bihadhihi ni'ama aljalila, neema zote hizi kubwa kubwa walizoneemeshwa nazo wamekufuru, hawakuzitendea haki, wamefanya sivyo. Neema wameneemeshwa, alafu hawakulipa shukurani. Sasa kutokulipa kwao shukurani, Allah anasema wala hawajanidhulumu mimi. Wama zalamuna, hawakutudhulumu sisi, bidhalika, kwa huko kukufuru kwao au kufanya kwao makosa. Walakin zalamu anfusahum, lakini wamedhulumu nafsi zao wenyewe. Haithu arraduha bilkufri liadhabillahi, kwa sababu kwa kukufuru kwao wamezipeleka nafsi zao katika adhabu ya Allah. Allah ahadi zake hatoziendea kinyume. Ukenda umeyakoroga utaonja adhabu. Kwa Kwa hiyo wamejidhulumu wenyewe, hawakudhulumiwa wala hawakumdhulumu Allah, wamejidhulumu wenyewe. Wa idh qila lahum, na walipoambiwa wana wa Israeli, uskunu hadhihi alqarya, kabla ya kupewa hiyo adabu ya kutanga majangwani, waliambiwa hebu ingieni kwenye mji huu mukaishi. Wa idh qila lahum, walipoambiwa uskunu hadhihi alqarya, baada ya kutoka huko kwa Firauni, basi nendeni mkaishi kwenye nchi hii. Wakulu minha haithu shi'tum, huko mlikoambiwa mwende kuna neema, maisha nafuu, mtakula mpendavyo. Kulu minha, kuleni kwenye mji huo au nchi hiyo, haithu shi'tum, mpendavyo, kuna chakula cha kutosha, makazi mtapata, maisha yake nafuu, ingieni kwenye mji huu. Yani maana yake wadhkur lahum, wakumbushe Muhammad wana wa Israeli, hina qulna liaslafihim, pale tulipowaambia baba zao au babu zao, wazee wao waliotangulia huko nyuma, tuliwaagiza uskunu Baital Muqdis, nendeni mkaishi Palestina, Baitul Muqdis. Wakulu min taamiha wa thimariha, kule kuna vyakula vya kutosha, kuleni vyakula vya Baitul Muqdis, na kuna matunda ya kutosha, kuleni matunda yake. Min ayi jihatin, popote mpendapo katika maeneo ya Palestina. Wa min ayi makanin, mahala popote mtakapokuwa mnaishi, tumieni neema zake. Min ayi jihatin wa min ayi makanin shi'tum, upande wowote na mahala popote mpendapo, kakaeni mutumie neema za Allah kwenye ardhi yake hiyo. Wakulu hitatun, na mkiingia kwenye mji huo semeni maneno ya kuomba radhi. Qulu hitatun, maana yake qulu lirabbikum, mwambieni Mola wenu, hutta anna khatayana, Mola wetu tunaomba utufutie makosa yetu, tusamehe dhambi zetu. Ndo maana ya hita. Qulu hitatun, semeni maneno ya kuomba radhi, muombeni msamaha Mola wenu. Ingieni kwenye mji huo, una neema, maisha mazuri, nafuu, na museme maneno ya kuomba radhi mkiingia kwenye huo mji. Waqulu, semeni, hina dakhaltum, pale mtakapoingia kwenye huo mji, semeni ya Allahu, ewe Allah, huta anna dhunubana, tufutie madhambi yetu. Ingieni kwenye mji, kuna neema za kutosha, lakini mkishakaa katika huo mji muombeni Allah awasamehe, mmemkosea sana. Semeni mkishaingia humo mjini, ya Allahu, ewe Allah, huta anna khatayana, tusamehe makosa yetu. Mkifanya hivyo, naghfir lakum khatayakum, tutakusameheni makosa yenu. Yani maneno machache tu ya kuomba radhi, halafu maneno yanatoka kinywani, lakini moyo uwe unazingatia kinachotoka kinywani. Useme seriously kutoka moyoni, Mola wangu nimekukosea, naomba unisamehe. Hata kwa Kiswahili haya unaweza ukamwambia Allah, lakini na moyo wako uwe ushautayarisha, uwe unataka kusamehewa kweli, usirudie maudhi. Mshakosea sana, basi semeni maneno ya kuomba msamaha, maneno ya kuomba radhi. Qulu, semeni, huta anna khatayana au dhunubana, tufutie ya Allah dhambi zetu au makosa yetu. Mkifanya hivyo, naghfir lakum khatayakum, mimi nitawasamehe makosa yenu. Yani namhu ankum, nitakufutieni jamia dhunubi, dhambi zenu zote, allati salafat minkum, ambazo zimetangulia. Yote mlionifanyia nitawasamehe. Jirekebisheni, ombeni radhi, muishi vizuri, nitawasamehe. Tena sio kusamehe tu, sanazidul muhsinin, baada ya kuomba msamaha Atakayedumu katika wema nitamzidishia rehema zangu na radhi zangu. Sanazidu, nitawazidishia almuhsinin, wale watakaomalizia vizuri kati yenu. Ukirejea kwenye makosa, msamaha unaweza ukabatilika, Allah akakurejesha kule kule. Lakini ukiomba radhi alafu ukamaintain ukafanya vizuri baada ya vibaya, Allah anakuongeza na yeye kwa fadhila zake mazuri, kwa sababu ya uzuri unaofanya. Sanazidul muhsinina, niombeni radhi nitawasamehe, na baada ya kuwasamehe watakaoendelea kufanya vizuri mimi nitawazidishia neema zangu na radhi zangu. Wasanazidu man ahsana amalahu, nitawazidishia wale watakaotenda matendo mazuri, amali njema, bimtithali amri llahi, kwa kutekeleza amri za Allah, wa taatihi, na kutii maagizo yake. Nitawazidishia nini? Fauqa alghufrani, baada ya huo msamaha nitawazidishia chengine, dukhul aljinani, nitawaingiza peponi. Ninasamehe mlichofanya na ninawaingiza peponi mkishamaliza mtihani wenu. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa kilichojiri hapo baada ya kupewa maneno matamu na matumaini, wamepewa moyo na hapo pia wakayakoroga. Lakini darsa ijayo tutakuja kusoma walichokifanya wana wa Israeli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul, sema ewe Mtume, anaagizwa Mtume Muhammad. Ya ayuhan nasu, waambie watu, wewe umetumwa kwa watu wote duniani. Kwa hivyo qul, waambie watu duniani, ya ayuhan nasu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu nyote. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, Allah aliyenituma ndiye mwenye mamlaka mbinguni na ardhini. Vyote vya mbinguni na ardhini ni milki yake. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki hapa ulimwenguni ila yeye mmoja. Yeye ndiye anayeleta viumbe kwenye uhai na ndiye anayevifisha kwa kuviondolea uhai. Faaminu billahi wa rasulihi, basi enyi watu muaminini Allah na mumuamini mtume wake. Muaminini Allah na mumuamini mtume wake. Annabii al-ummi, mtume wenyewe ni huyu asiyejua kusoma na kuandika, Muhammad ibn Abdillah. Alladhi, huyu ni mtume ambaye yu'minu billahi wa kalimatihi, yeye mwenyewe anamwamini Allah na anayaamini maneno yake Allah. Kwa hiyo na nyinyi mfuate yeye, mumwamini Allah na muamini maneno ya Allah kama yeye anavyofanya. Watabiuhu, ili mupate radhi ya Allah, mfuateni huyu mtume, sio mumsifu. Nyinyi mnasoma sana maulidi mkamsifu tu, alikuwa na macho mazuri na hivi, ndo dili hiyo. Lakini mwendo wake, sera yake mnaikataa. Mumfuate, hamkuambiwa mumsifu, mumfuate. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi kwa mtume wa Allah mna kiigizo kizuri. Kwa hiyo mumuige yeye, mafanikio yenu yapo kumuiga yeye, kiongozi wenu. Watabiuhu, mfuateni mtume huyu, la'allakum tahtadun, ili mpate hidaya, muongoke. Mkitaka kuongokewa mumfuate huyu mtume, msiishie kumsifu tu, msifuni lakini na mumfuate vile alivyoelekeza, na nyinyi muelekee hivyo hivyo. La'allakum tahtadun, ili mpate kuongokewa. Wa min qaumi Musa, na katika watu wa Musa, wana wa Israeli, ummatun yahduna bilhaqi wa bihi ya'dilun. Kuna watu katika wana wa Israeli wanapokuwa na madaraka wanawaongoza watu wao kwa haki ambayo ni kwa dini ya Allah, wa bihi ya'dilun, na wao wenyewe wamesimama katika msimamo wa hiyo dini. Wanachokuelekezeni nyinyi na wao wameelekea kwenye hicho.
Wanachokukatazeni nyinyi mnaongozwa na wao, washakatazika na hicho kitu. Wakihamasisha kitu, wao huwa washahamasika kwanza na kitu hicho. Wakionya jambo, wao ndo wa kwanza kuonyeka na hilo jambo. Kwa hiyo kwa kwenu nyinyi wanakuwa ni kiigizo kizuri. Hao ndo viongozi wenye kustahiki kufuatwa na kutiiwa. Yahduna bilhaqi, wanaongoza kwa haki, na hakuna haki zaidi ya dini ya Allah. Wabihi yaadilun, na wao kwenye hiyo dini ndo wamesimama, wana msimamo wao kwenye dini. Wako katika wana wa Israeli waliokuwa na sifa hizo, ni waumini wa kweli tena watendaji. Waqata'nahum 12 asbatan umama, tumewakata makabila 12, kila kabila lina kiongozi wao. Wa auhaina ila Musa, alafu tukamwagiza Musa, idh istasqahu qaumuhu, pale watu wake walipomuomba maji. Shida ikiwa kubwa, watu humtaka maarifa, msaada kiongozi wao. Sasa wao walikwenda kwa kiongozi wao, wakaambia, tatizo unaliona ili mzee, tuko pabaya hapa, maji hatuna, fanya fanya maarifa yako bwana, tupate maji. Kwa hiyo yeye ndo mwenye mzigo, akamkabili Mola wake kumuomba. Kwa hiyo alipotuomba baada ya kuombwa na watu wake, auhaina ilaihi, tulimuagiza Musa, anidrib biasaka alhajara, tumia hiyo fimbo yako upige hilo jiwe hapo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, kila kabila lina kiongozi wao, lakini viongozi wa makabila sio wenye kutatua matatizo yote. Wao wanawajibika kwa kiongozi wao mkuu. Kwa hiyo wao wakija kwa kiongozi mkuu, na yeye pia kuna mahala anawajibika. Kiongozi mkuu, mtume wa Allah, kaelekea kwa Mola wake kuomba, akapewa agizo, anidrib biasaka alhajar, kutatua tatizo hilo simply piga hilo jiwe kwa fimbo yako. Musa akafanya hivyo, akachukua fimbo yake akapiga kwenye jiwe. Fambajasat minhu 12 aina, jiwe likabubujisha chemchemu 12. Kwa fimbo moja tu limetoa maji chemchemu 12. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kila kabila katika kabila 12 likapata mto wake au chemchemi yake. Nyinyi maji yenu haya hapa. Wadhallalna alaihimul ghamama, na kwa sababu wako juani jangwani, tuliwawekea kivuli cha mawingu. Dhallalna alaihim, tuliwawekea kivuli juu yao, alghamam, cha mawingu. Mawingu yanaenda kama wanakoenda, yanawafuata ili yawawekee kivuli. Wa anzalna alaihimul manna wassalwa, na kwa kuondoa tatizo la njaa tuliwapa chakula cha manna na salwa. Manna ndio hiyo tunaambiwa inapatikana kwenye miti miti ile japo midogo midogo ya jangwani, wanakusanya wanapata chakula kila siku, wanaletewa chakula. Na salwa ni ndege wanawasarifu wanavyotaka, ambao tunaambiwa wana nyama tamu hao ndege wenyewe. Ni chakula chotosha, kinawatosha kwa mazingira waliokuwa nayo. Allah akawaambia, kulu min tayyibati ma razaqnakum, haya waja wangu, kuleni katika vizuri nilivyowaruzuku. Yani hivyo ni vyakula vizuri, lau mngejua thamani yake. Kama mnanunua hivyo vingekuwa bei mbaya, lakini kuleni waja wangu, ni katika vyakula vizuri nilivyowaruzuku. Lakini pia wakafanya jeuri baada ya kukirimiwa kote huko. Na jeuri yao Allah anasema wama dhalamuna, kufanya kwao jeuri sio kwamba walitudhulumu sisi, sisi hatujadhulumika kwa kufanya walioyafanya. Walakin kanu anfusahum yazlimun, lakini walikuwa wanadhulumu nafsi zao wenyewe. Madhara ya walichofanya yanarudi kwao wenyewe. Wewe ukifanya maasi yako humkomoi aliyekukataza.
Unajikomoa mwenyewe. Kuna siku utakuja kuona faida ya hicho unachofanya leo hapa, mwenyewe ndo unajitayarishia hivyo. Wa idh qila lahum, na walipoambiwa, uskunu hadhihi alqaryata, kaeni kwenye mji huu, ngieni muishi kwenye mji huu, mji mzuri. Wakulu minha haithu shi'tum, na kuleni mpendavyo katika vyakula vinavyopatikana humo. Wakulu hitatun, lakini mkiingia humo mjini semeni maneno ya kuomba radhi, muombeni Mola wenu awasamehe makosa mliokushafanya. Wadkhulu lbaba sujadan, na muingie kwenye milango ya mji huu kwa unyenyekevu. Wadkhulu lbaba sujadan, ingieni kwenye milango ya mji huu kwa unyenyekevu. Miji zamani ilikuwa inazingishiwa kuta, kwa hiyo kuna milango maalumu ya kuingia kwenye mji husika. Kwa hiyo udkhulul baba sio unaingia tu uka cross border, hakuna panya rodi. Kwa hiyo ingieni kwenye milango ya mji huu sujadan, kwa unyenyekevu. Mkifanya hivyo, naghfir lakum khatayakum, nitakusameheni makosa yenu, nitakusameheni makosa yenu. Sanazidul muhsinin, na watakaofanya vizuri nitawazidishia. Tumeambiwa ziada ni kwamba wanaenda peponi. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwalimu kidogo,
Haya,
hawa wa Israeli walikuwa
waliingia Misri wakiwa watu huru na wameheshimiwa sana. Kisa cha wana wa Israeli kuingia Misri ni Yusuf alayhi salam. Kasome suratu Yusuf. Yusuf ndo aliingia kama mtumwa, ndugu zake walimtia kisimani, wakapita wafanyabiashara wakatafuta maji, wakatoa mtoto mzuri, wakasema hii bidhaa tunaongezea mzigo, tunaenda kuuza. Wakamuuza Misri pale kama mtumwa. Aliyemnunua kasema huyu mtoto, kamwambia mkewe, tusimfanye mtumwa, tumfanye mwanetu, atatufaa. Walikuwa hawajapata mtoto, wakamlea vizuri kama mtoto wao. Akapata mtihani wa kutamaniwa na huyo mama yake mlezi Yusuf, soo lake likawa kubwa mpaka akaenda jela, kabambikiziwa kesi ya ubakaji. Umefahamiana? Jela kakaa miaka 9 Yusuf. Lakini ni jambo ambalo Allah keshalipanga, anajua nini atafanya baadaye. Yusuf alipotoka jela akawa mheshimiwa, akaisaidia sana Misri, na akamuomba mfalme wa nchi ya Misri, nina wazee wangu na ndugu zangu, naomba nije nikae nao hapa karibu. Kama umesoma ile sura inasema walipokuja wale ndugu zao kawatikisa mpaka wakamjua, maana walikuwa hawamjui. Walipokwisha kutambuana, akaambia nimewasamehe yote yaliyopita, ni shaitani katugombanisha, lakini nendeni nyumbani, kafungasheni kila chenu, mleteeni na wazazi wangu, muhamie huku. Yusuf keshawaombea ardhi. Ardhi ni kubwa sana ya Misri. Wakapewa sehemu, kwa sababu wazee wake ni wafugaji na wakulima, wakapewa eneo ambalo ni zuri tu kwa kazi zao za kutafutia maisha. Ndo chanzo cha wana wa Israeli kuingia Misri. Israeli ni Yakubu babake Yusuf. Banu Israeli ndo hao kaka zake Yusuf na yeye mwenyewe Yusuf ndo watoto wa Israeli. Wakaingia pale Misri na wakaishi vizuri na walipendwa sana. Kilichosababisha wapendwe ni wema ambao Yusuf kawafanyia watu wa Misri. Lakini alipoondoka Yusuf wakakorofisha. Tabia zao ndo hizi za ajabu ajabu. Kukorofisha kwao kwa muda mrefu, na kwa sababu walikuwa kwenye madaraka, maana hata yule mfalme wakati ule alipofariki Yusuf ilikuwa ndo chaguo la watu. Yeye akaiongoza Misri, yeye katenda haki, uadilifu, Kapendwa yeye na watu wake wakawapenda. Yaani watu wa Misri wamempenda Yusuf na wakawapenda watu wa Yusuf. Lakini baada ya Yusuf kuondoka tena na wao ndo wakafanya mizengo, wakawa wanadhulumu watu, wamefanya jeuri, mpaka ndo wakati wa mafirauni sasa wakaja wakafanya harakati za ukombozi, wakaiangusha uongozi wa Israeli, wakauangusha, ndo wakafanya watumwa, wakawadhalilisha kwa chuki ya waliowafanyia. Umenifahamu vizuri? Kwa ufupi ndo hivyo.
Basi mimi nilivyojua kidogo pindi waliporudi kule kwa kwenda kwa ile kumshukuru baba yao, walidhania hawakurudi tena huku.
Walirudi,
Basi mimi fikra yangu waliondoka tu kwenda kule, hawakuja huku.
kawaambia saidhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basiran wa atuni biahlikum ajma'in, chukueni nguo yangu hii mkamtupie baba usoni. Cha kwanza macho yake yatarudi, ataona kama zamani, alafu fungasheni vyenu vyote mje muishi huku. Wamemfanyia ukruu, lakini yeye kawakirimu, kawaambia njoni huku kuna maisha, ondokeni huko shamba. Lakini tabia zao ndo hizi za ajabu ajabu, hawatabiriki. Unamtendea mtu wema alafu anakuchenjia, unamwambia hii nyumba yangu mwenyewe bwana, kaa maisha yako. Yeye anafanya mchakato wa kubadilisha hati ili nyumba iwe yake. Wewe umemfanyia wema, lakini alafu yeye anakuja kufanyia cruelty. Ndo kilichojiri na ndo sababu ya kudhalilishwa Misri, waliwafanyia sivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.